Mambo matatu yanayosababisha mtu kuwa na nguvu za Mungu, na hili jambo nitakalolisema ni jambo la muhimu sana kwa mtu yeyote anayeweza kulifuata na kwa mtu yeyote ambaye atalihifadhi linaweza kumsaidia. Kuna vitu vitatu ambavyo vinasababisha mtu kuwa na nguvu za Mungu. Kitu cha kwanza, kitu unachosikia. Maana imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo chunga sana, ukitaka kuwa na nguvu za Mungu, angalia vitu unavyovisikia. Unakaa na watu wanazungumza vitu gani? Unakaa na watu wa design gani? Kitu cha pili, kitu unachokiona. Kitu unachokiona kinaweza kujenga picha ndani ya ubongo wako, na baada ya muda wewe unaweza ukakifuata hicho kitu ambacho unakiona mara kwa mara, au chochote unachokiona baada ya muda utakifanya. Kitu cha tatu, badilisha hali ya mazingira ya watu ambao unaishi nao. Tafuta watu wenye nguvu za Mungu ambao wana kiwango fulani hivi cha kimungu ambacho unakitafuta, unaweza kufika. Huwezi kuwa na kiwango kikubwa ukiishi na watu wenye kiwango kidogo. Labda uwe na nguvu zaidi ya kuwabadilisha kiwango chao kidogo kiwe kiwango kikubwa. Ndivyo unavyoweza kufanikiwa na ndivyo inavyowezekana. Mungu akubariki sana na Mungu akuinue. Badilisha mtazamo. Nitolee mfano mmoja. Ukiishi na majambazi 6, baada ya muda utakuwa jambazi wa 7. Mungu akubariki. Barikiwa.